Bana, Harmonize kwa hivi sasa yupo katika kipindi ambacho ni kipindi kizuri kwake yeye kwa sababu ameweza basi kuachia video ambayo video hiyo inazidi kufanya poa katika mtandao wa YouTube, lakini pia amegusia swala zima la ufanyaji wa ngoma kati yake yeye na Marioo. Je, chemistry yao imekuwaje? Maana alishawahi kuligusia na kusema kwamba endapo Harmonize atafanya ngoma na Marioo hata mara 100 basi ujue kwamba zitatoka hit song 100. Na hapo ndipo basi akaamua kuwajibu waandishi wa habari na kusema kwamba Marioo ni moja kati ya star ambaye hapa Bongo ana uandishi mzuri, ana melody kali na ni moja kati ya mtu ambaye ni creative kwa nafasi kubwa sana. Yaani kwa Bongo Flava hii basi tujivunie kuwa na kijana kama yule, kwa sababu ni moja kati ya vijana ambao wanajituma siku hadi siku, na albamu yake ambayo basi nyimbo namba 8 ni nyimbo yangu pamoja na yeye kwamba inaitwa Wangu. Nyimbo hiyo mimi mwenyewe binafsi ni nyimbo ambayo ninaipenda sana. Katika moja kati ya nyimbo ambazo nimefanya naye Marioo, nyimbo nyingi alikuwa ananitumia, baada ya kunitumia mimi naanza sasa kuandika au ninaanza sasa kufikiria nini ambacho nikiandike hapa, nikifute hapa, mwisho wa siku tupate kitu kizuri. Lakini basi katika hili mimi hapa naweza nikathibitisha kwamba Marioo ni moja kati ya star ambaye kwa hapa Bongo Flava hii tunapaswa tujivunie sana kwa sababu anaandika sana na nyimbo zote mimi ndio ananitumiaga, ila kwenye nyimbo ya Away pamoja na Naogopa ni tulifanya pamoja tukiwa hapo studio, ila nyimbo ya Disconnect alinitumia yeye. Baada ya kuifanya verse yake, mimi nikaja nikaingiza verse yangu, mwisho wa siku ngoma ikatoka. Lakini kulikuwa kuna mvutano kidogo ya Marioo anasema kwamba Away ianze kutoka, lakini mimi nasema kwamba Disconnect ianze kutoka. Mwisho wa siku tukaja tukaingia makubaliano kwamba okay basi Away ianze kutoka kwa kulingana na kwamba mahitaji yako ni makubwa kwenye game, na mimi hapa Disconnect ndiyo itafuata, kwa sababu ni moja kati ya msanii ambaye anazidi kufanya poa siku hadi siku na uwekezaji wake unaonekana siku hadi siku. Nikaona sio mbaya kwenye albamu yake pia na mimi niwepo na niwekeze nguvu zangu katika albamu hiyo, na nazidi kusema kwamba moja kati ya ngoma ambayo ni nzuri katika albamu ile mimi mwenyewe nimeisikiliza na naipenda, basi ni ngoma yangu pamoja na yeye. Mimi ni shabiki namba 1 wa muziki wangu, yani na siwezi kuangusha mashabiki kulingana na kile ambacho kimetokea katika albamu hiyo. Basi bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News, naweza nikasema kwamba haya ndio wale ambao nilikuwa nimekuandalia. Bye bye for now.